Mzee Magoma na Mzee Mwaipopo, karibuni sana Passion FM.
Asante sana.
Bwana, sisi tumekaribia.
Ndio.
Nadhani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema na kutufanya kuwa na uwezo kuja kujiunga nasi katika studio.
Ndio. Ndio. Studio hapa. Nimeona umepiga upara wako Mzee Magoma. Sijaona ile kofia yako unaipigaga ile baragasho unaipigaga kisharishari ile.
Ile bagarashea ile.
Mtu akikuona ile lazima asema hapa nikimgusa huyu kurujuani na niusu.
Ile bagarashea inaitwa kurujuani inayotembea.
Ile ina siku maalum.
Sasa ile kofia Mzee Magoma inapigwa siku gani na siku gani?
Naam.
Yaani inavaliwa nyakati gani? Nyakati za sala, nyakati za Ijumaa, nyakati gani?
Kuna ile ya swala, iko nyingine sio ile. Na ile mara nyingi sana inavaliwa katika kivumbi na jasho.
Bana Mzee Juma Ali Magoma, Mzee Magoma hapa bana anatuambia, anashusha vitu, anatuambia ana kofia.
Anashusha vitu.
Kwanza una kofia zaidi ya ngapi? Na
Mimi nina kofia 6.
6.
Yeah.
Kila kofia ina maana yake.
Kila kofia ina maana yake, lakini haina jina.
Ila wewe ndio unazijua.
Yenye jina moja tu.
Ipo.
Ile ambayo ulikumiona kurujuani, ile ndio kofia ya kurujuani.
Na ile ndio kofia kurujuani.
Ndio kurujuani yenyewe.
Inavaliwa nyakati
za kurujuani.
Za upepo.
Nyakati za kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho. Sawa?
Ndio nakupata vizuri.
Ile ndio unakuwa unavaa ile.
Bana Mzee Magoma mtata sana Mzee Magoma bana. Mzee Mwaipopo.
Naam.
Bana hapa ni Passion FM na mmefika hapa.
Ndio.
Lakini mbali ya yote yanayoendelea, nyinyi ni wanachama wa klabu ya Yanga.
Naam, ni kweli.
Leo timu yenu inacheza na Pamba Jiji, wana Tipili Ndanda. Mnaiona Yanga ikijipapatua, manake rekodi zinaonyesha huu ni msimu utakuwa wa pili. Lakini rekodi zinaonyesha Yanga akicheza mechi tatu anashinda, mechi ya nne inakuwa kimbembe. Msimu uliomalizika tulikuwa tuna timu inaitwa HF.
Yeah.
Inatokea Mbarali kule.
Mbeya.
Yanga ikacheza mechi tatu, mechi ya nne dhidi ya EF Akadumbukia.
akadumbukia.
Sasa leo ni mechi ya nne dhidi ya Pamba Jiji, na Pamba Jiji mmewasikia hapa, mmemsikia mwenyekiti wake akijinasibu kwamba leo inyeshe mvua liwake jua, yani kuwe kuna baridi kali watu wanaganda, kuwe kuna joto kali watu wanafariki. Pamba na Yanga lazima afe, na wanakwambia wanaenda na slogan ya ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Na ni mechi ya nne kwa Yanga, rekodi zinaonyesha ziko hivyo. Pamba wana matokeo mabovu, Yanga wanachomoka.
Mimi kwangu
ndio
mmehesabu nyinyi mechi baada ya
kila baada ya mechi tatu ya nne Yanga anapoteza.
Tatu ya nne Yanga anapoteza.
Rekodi zinasema hivyo, sio sisi.
Lakini rekodi hizo hamkuziangalia kwamba Yanga inapotezea wapi.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Sasa.
Kwangu mimi naona kwamba hatupotezi. Na huenda ikawa leo idadi ya magoli kidogo ikapanda.
Ikapanda, yeah.
Kutoka Dally Kimoko Na kuendelea.
na kwenda juu.
Akapigwa mtu goli 4.
Okay.
Zikawa za kawaida tu. Yaani sisi goli 4 zinakuwa za kawaida.
Kawaida tu.
Yaani goli moja sisi ndio huwa tunajiuliza kwa nini Moja kwa
nini kinatokea? Sasa hivi nimeona mashabiki wanapeleka lawama kwa Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki kwamba viwango vyao ni kama vimeshuka.
Ni lazima kwa wapenzi hawa, kwa sababu wale hawajui Yanga inakwenda kwenda vipi.
Ndio.
Wataona Aucho,
watamuona Aziz Ki,
bwana. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba ile ni timu ya mpira.
ndio Allah.
Sawa?
Ndio.
Ile timu lazima huwa inapataga baraka.
Ndio.
Kutoka kwa wazee wa klabu. Sawa?
Ndio.
Sio wazee wa klabu wanaokodisha parking za magari, hapana. Wazee wa klabu wa kazi.
Ala, wazee maalum.
Wazee maalum. Sisi tumekaa katika kikao chetu.
Ndio.
Sawa? Hatutaki kuizuru Yanga. Lakini tusipulize upepo katika ligi.
Katika ligi mkaonekana nyinyi ndio mnataka mwiparanganyishe Yanga.
Sisi ndio tunaipa. Tukipuliza upepo tunaipandisha Yanga.
Mkipuliza upepo mnaipandisha Yanga.
Tukipuliza upepo Tunaipandisha Yanga. Kama mpira ule wa breda nyama ya ndani hauna upepo, mpira utadunda? Haudundi. Kwa hiyo ndo sisi hatujaupuliza ule upepo. Na tumeamua kwenye ligi bwana, hebu kwanza tuangalie.
Hebu tuangalie.
Sio? Ile moja inakwenda, moja inakwenda. Sio? Ndio hivyo tunakuwa
Ile inahitaji D mbili.
Lakini tumekaa chini hivyo tukazungumza.
Ndio.
Kwamba tuingie kazini mechi za kimataifa tu.
Kwa hiyo Mzee Magoma. Kwa Mzee Magoma.
Ngoja Peter, usikia? Wanawaangalia tu Yanga.
Ushindi wa Yanga
Wa sasa wa moja moja ndio nguvu yao ya halisia.
Ndio nguvu yao ya halisia Yanga Afrika.
Yao ya halisia. Yaani sasa ule upepo wakipuliza wao
Ile ndio nguvu yao.
Ndio zinakuja 6, 5.
ndio 5G.
Tunawaambia tu hao wachezaji simewachukua wametoka nchi, si ndio? Si ndio wachezaji wazuri?
Ndio.
Lakini bila ya upepo wale mtawaona
Ndio.
Leo mmepuliza mjapuliza.
wabaya.
Leo sasa ndio yeye wa.
Leo ndo tunatoka hapa, tukitoka hapa sasa hivi tunasema da. Hebu hata ubani tuweke
Mpulize.
Mtoto ametukana.
kidogo. Kwa sababu mtoto sasa hivi katukana kwamba tuweke ubani kidogo.
Ametukana.
Kwa Pamba leo zahama.
Tuangalie. Ndio ninavyokuambia.
Ale? Leo.
Leo Pamba kurujuani.
Leo inapanda.
Pamba leo anapigwa kurujwa.
Hesabu ile inapanda. Haiji tena hesabu ile. Ila inapanda kidogo. Usipandishe sana watu wakajisahau.
Kwa hiyo leo ndio.
Wakati sisi tunacheza na Ihefu, Yanga imetoka katika ushindi, wimbi la ushindi.
Ndio.
Mechi mbili.
Ndio.
Kwa mkafinya ubani amkupuliza.
No. Watu walizalau. Ihefu kapanda daraja, wewe. Tunakwenda kutunachezaji hapa sisi kitu naye nani tuna nani?
Tunamweka huyo. Squad imetimia.
Timu ikaenda ile. Jamani ya upepo. Kocha yupo tayari kashawajaza upepo, acha twende bwana.
Kilichotokea
Ndio yale. Ndio yale yalotokea. Sawa.
Yakalika.
Kwa hiyo sasa hii sisi tunawafahamisha wapenzi wa Yanga kwamba okay, wamezungumza maneno mengi Pamba.
Ndio.
Sawa eh? Twendeni uwanjani. Sisi maneno ya kama haya anayozungumzia yeye, sisi huwa yanatuumiza moyo. Kwani wanategemea nini hao watu? Tunataka tuwaone kidogo hao wanategemea nini leo, tunataka tuwaone.
Na wenyewe Magoma na Mwaipopo mnisikie, na wenyewe wamesema wamekuja na wazee wao na baadhi ya legend ambao wamechezea Pamba Jiji na wachezaji ambao ni wanaasili ya Pamba waliocheza Yanga, akawataja kina Mrisho Alpha Ngasa, na wenyewe wana watu.
Naam. Ndio.
Sawa.
Sasa leo kurujuani zinaweza zikagongana pale kama sio kuumana.
Yanga vilabu vyote unavyoviona Tanzania mzima hivi vyote vinacheza ligi mpaka daraja ya kwanza la pili mpaka ni Simba na Yanga.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hao Pamba unawategemea kwamba leo tunakuwa na wazee wale Yanga.
Ni Yanga ndio.
Ndio mnatuambia sasa.
Ndio nakwambia hakuna mchezaji ambaye anachezea klabu yote hapa anayesema kwamba mimi nataka kwenda kuchezea Simba au Yanga.
Hajapitia kwenye Yanga.
Lazima atacheza, atakaza, lakini anasema mimi nataka kwenda kuchezea Simba.
Lazima. Okay.
Au atakaza atakwenda kuchezea Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo vilabu vyote unavyo vilivyoundwa hapa Tanzania wote Yanga na Simba wale.
Wote ni Yanga na Simba.
Wewe kaza yako unateua Simba nani? Simba wewe Yanga njoo.
Njoo.
Mwingine unakuta Simba akiwa anaupiga sana. Kiasi kwamba unasema Simba wakimpata watatuzuru. Wewe Yanga unamtongoza bwana njoo hapa.
Unamleta hapo.
Wewe kaa na mimi hapa. Kama kubadilika utabadilikia ndani. Sio?
Lakini
Kwa hiyo hao wao wanaamini kwamba tuna wazee tumekuja nao nini? Wale bado Yanga wale.
Sasa Peter kauliza hapo kwamba leo mnapuliza ama leo
Na tunatia ubani.
Tunatia ubani.
mnatia ubani. Kwa hiyo leo ubani wenu leo idadi ya mabao inapanda kwa Yanga.
Inapanda leo.
Inapanda, inaongezeka.
Leo inaongezeka leo.
Kwa hiyo kutoka moja wanaishia mbili au tatu.
Katika moja unakwenda mpaka 4.
Leo inaongezeka.
Sawa. Leo inaongezeka.
Ila nyinyi target yenu kubwa, nyinyi Yanga mtawacha wanengeneke, lakini nyinyi mtawasaidia zaidi kimataifa.
Kimataifa ndo tunasaidia.
Kwa nini hamtaki kimataifa wapate fedha?
Hatutaki tena, tunataka tuvunje nguvu ya Simba iliyofikia
Kwa hiyo pale mnainusuru taifa ama mnainusuru klabu kwenye heshima ya
klabu yetu na taifa lenyewe.
Tunainusuru klabu, taifa nalo vile vile litapata faida kupitia Yanga Afrika.
Na taifa lenyewe.
Sawa, Yanga Afrika itaitangaza vile Tanzania. Ni kwamba Simba wamepata rekodi kubwa sana.
Ndio.
Ndio kinachowaumiza nyinyi.
Ndio kinatuumiza.
Na nguvu ya Simba na Yanga lazima vilabu hivi viwili vyote viwepo.
Okay.
Na viwe katika hali nzuri.